Akawa akiwasifia hao wanawake mbalimbali, ikiwepo nisau almuhajirat, wanawake muhajirat wale waliohama kutoka Maka kwenda Madina, na nisau alansar, wanawake wa Kiansar ambao walionusuru ndugu zao kutoka Madina, kutoka Makkata almukarrama, kwa sababu wao walikuwa lam yakun hayaun yamna'uhunna an yatafaqahna fi ddin, haikuwa haya ni yenye kuwazuia wao katika kuifahamu dini. Maisha yao yote ilikuwa ni katika kuitafuta dini, kumtafuta Allah tabaraka wa taala, kuisoma dini yao, kuzidisha ilmu, kuzidisha maarifa, yani mtu akapata ile ladha katika ilmu, ladha katika ibada, kuelewa kwamba mimi huu umri ambayo Allah tabaraka wa taala aliyonipa, ikifikia wakati tutaondoka. Ndio Allah tabaraka wa taala yakulu awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akum an-nadhir fadhuqu wama lidh-dhalimina min nasir, kwamba Allah anatukumbusha ndani ya Qur'ani kwamba je, hatujakupeni umri nyinyi? Hatujakupeni umri miaka 20, 30, 40, 50. Leo hata mtu akiishi tu miaka 20 ameona mambo mengi na ana uwezo wa kuandika kitabu historia ya maisha yake, miaka 20 tu. Na hasa katika zama hizi ambazo zama wanaita ya aulama, mambo ya utandawazi, haya mambo ya wasailul ittisal, social media, mitandao ya jamii ndio imekuwa imewashughulisha watu wengi. Na laiti kama mtu angelikuwa anatumia muda wake katika kusoma Qur'ani kama vile anavyotumia muda wake kukaa katika simu yake, katika laptop yake, basi huyu pengine kwa wiki tu angelikuwa akifanya khatamat, anamaliza Qur'an al-Karim, ambayo ilikuwa ni mwendo wa salaf wema waliotangulia. Ina maana maisha yake yote kuna watu wanamaliza kwa mwezi Qur'ani. Ina maana kwamba kila siku, kila wakati akiwa vizuri anasoma Qur'an al-Karim. Kwa hiyo Allah anatukumbusha, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, je, hatujakupeni umri nyinyi mwenye kukumbuka akapata kukumbuka, wajaakum an-nadhir, na akakuijieni nadhiri, muonyaji. Baadhi ya mufassirina an-nadhiri wametaja ni shaib, yani kupata zile mvi, nywele zako kubadilika kuwa nyeupe, kwamba ni kama unaonywa kwamba wewe sasa safari haipo mbali. Wal hayatu fi yadillahi tabaraka wa taala, wal maut, uhai na umauti, vyote hivyo vipo mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Lakini nadhir, kubadilika kwa ile nywele zako, basi ni dalili kama wewe sasa unapewa tanbihi kwamba huko ulipotoka ni mbali sana, unapokwenda ni karibu. Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi ma tadhakkar, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, je, hatujakupeni umri mwenye kukumbuka akapata kukumbuka. Wajaakumun nadhir, na akakuijieni mwonyaji. Fadhuqu wama lidhalimina min nadhir min nasir, basi onjeni hiyo adhabu, na hawatokuwa hawa madhalim, yupo ambaye atakaye wanusuru. Hakuna dhalimu yote atakayepata nusra mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hakuna kitu adhimu kama sisi tutautumia umri wetu vizuri kutafuta an-naf'u al-mufid, mambo ya manfaa tena yenye kutupatia faida, yani mambo ambayo sisi yatatupatia faida katika dunia na al-akhira, kwa sababu khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Mtume anasema mbora wenu ni yule ambaye aliyejifundisha Qur'ani na akaifundisha. Kwa hiyo ukitaka kudumu katika kutafuta hii ilmu, basi ifundishe Qur'an. Kile ambacho unachokifahamu kifundishe, lakini kumbuka kwamba sisi tunaliendea kabri. Tamurru bina, anasema Sheikh Ibn Kathir rahimahullah, tamurru bina min al-ayami tatra wa innama nusaqu ila al-ajali wal aynu tanzuru fala aidu shabab alladhi madha, kwamba yanatupitia sisi masiku tena tatra ay mutawalia, yenye kufuatana kila siku, kila kukicha, kwamba tayari umri wako umepungua wewe. Lakini wa innama nusaqu ila al-ajal, sisi tunaiendea ajali ay al-maut, wala ainu tandhuru, hali ya kuwa macho yetu yanaona kabisa kwamba mimi nilikuwa na uwezo wa kubeba kilo 20, sasa hivi hata kilo 10 siwezi. Al-ainu tandhuru, macho yanaona kwamba sasa umri unakwenda. Mimi nilikuwa na uwezo wa kufanya mazoezi, kutembea kwa siku masaa 5 na kukimbia jogging hapa mpaka huko sijui Mbagala, lakini sasa hivi sehemu ndogo tunashindwa. Kwa hiyo wala ainu tandhuru, ndio nasema Sheikh Ibn Kathir, fala aidu shabab alladhi madha, ujana hauwezi ukarudi hata mara moja, kilichopita kimepita. Al-Imam Fudail bin Iyadh alimuuliza mtu mmoja, kam umruk, wewe umri wako ni miaka mingapi sasa? Akamwambia 60 sana, mimi nina miaka 60. Al-Imam akamwambia ahsinu ma baqi yughfaru Allahu laka ma qad madha, fanya uzuri katika kile kilichobakia, basi Allah tabaraka wa taala atakusamehe yale ambayo yaliyotangulia, kwa sababu wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwake ya Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa kile ilichokichuma na wao hawatadhulumiwa. Hakuna njia nyepesi ya mwanadamu kuipata pepo kama njia ya kutafuta ilmu. Yani miongoni mwa njia nyepesi kabisa kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala ni kutafuta ilmu. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqa ila aljanna, yoyote mwenye kupita katika njia ukatafuta ilmu ya kisharia, unajiandaa nyumbani kwako kwa unabeba vitabu vyako, unapiga hatua moja, hatua ya pili, unaenda katika markaz ya dini kutafuta elimu ya kisharia, basi wallahi upo katika kheri kubwa sana. Kwa hiyo jione upo katika msiba mzito sana kama wewe bado unatakasa, unafanya uvivu au unafikiria kuacha kutafuta ilmu, wallahi hakuna msiba mzito kama huo. Itafute ilmu hivyo hivyo katika changamoto. Ukilala, ukiamka, ukipata nafuu, ukipata afya njema, rudi katika harakati za kutafuta ilmu. Hiyo ndiyo hazina yako kubwa, ewe mama wa Kiislamu, thamani yako kubwa, ewe mama wa Kiislamu. Alilmu nurun, elimu ni nuru kubwa, kwa kuelewa kwamba hii adunia fania, nasi tumepata fadhila kubwa, neema kubwa ya sisi kuwa ni Waislamu, neema ya kuletewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu ulikuwa hujui chochote, lakini baada ya wewe kufahamu, basi kwa nini tena urudi nyuma katika kutafuta ilmu? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah anasema ni yeye Allah ndio amekutoeni matumboni mwa mama zenu, hamjui chochote, kisha akakupatieni masikio mkawa mnasikia, akakupatieni macho mkawa mnaona, akakupatieni nyoyo mkawa mnatafakari, lakini la'allakum tashkurun. Haya yote ili mwanadamu apate kushukuru. Nani asiyejua kwamba mwanadamu anapitia katika hatua mbalimbali? Yamuru al-insanu fi marahili hayatihi, anapitia mwanadamu katika vituo mbalimbali, tatafautu quwwatan wa dha'fa, inatofautiana katika nguvu na udhaifu. Fahuwa yakhruju ila dunya saghiran dha'ifan la ya'lamu shay'an thumma yakburu shay'an fa shay'an fayuqawi jismahu wa tanmu hawasuhu wa aqluhu wa ilmuhu wa halu majarra hatta yablugha ashuddahu, kwamba huyu mwanadamu anapitia katika vituo tofauti tofauti. Toka amezaliwa alikuwa mdogo, dhaifu, hajui chochote, kisha sasa akaanza kukua shay'an fa shay'a, hatua kwa hatua. Mahali shahidi kwamba la ya'lamu shay'an, hajui chochote. Kwa hiyo kupitia ilmu sasa umeanza kujua ustaarabu wako, umeanza kujua ibada yako, umeanza kujua maneno ya Allah tabaraka wa taala. Ulikuwa wewe Qur'ani unaisikia tu, sasa unaifahamu. Na ndiyo maana Muislamu ajisikie yupo katika dhiki na msiba mkubwa sana, kama yeye mpaka sasa hivi unashika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, bado unaona kama michoro michoro tu, yani huelewi ni kitu gani, huelewi Qur'ani na wala hauna ladha ya Qur'ani al-Karim. Lakini unapodumu katika kuitafuta hii elimu ya kisharia, wallahi utajikuta wewe unasoma Qur'ani vizuri na unapata ladha katika ilmu, wala shughuli zako za kidunia mbalimbali zisikushughulishe wewe ukaacha kuisoma dini yako. Kuna watu anasoma hatua mbalimbali za dini, anasoma labda ndugu zetu wale almuwadhafat, wameajiriwa, yeye anaendelea kusoma na kupata zile daraja za kielimu mbalimbali. Alikuwa ana baccalaureate, sasa hivi anaitafuta magister, bachelor degree ya kwanza anaitafuta masters. Kwa sababu anajua mimi nikipata hii degree ya pili, basi mshahara utapanda, gari nitabadilishiwa, na kila kitu nitapata. Sasa unapata fursa ya kuisoma dunia yako, vipi ukose fursa ya kuisoma akhira yako, ambayo ni ilmu ya wajib juu ya kila Muislam? I'mal wa anta min ad-dunya ala hadharin wa'lam bi annaka ba'da al-maut mab'uthun wa'lam bi annaka ma qaddamta min 'amalin yuhsa 'alayka wa ma jama'ta mawrufun. Sikiliza maneno haya adhimu kabisa. Ibn al-Banna anasema kwamba i'mal wa anta min ad-dunya ala hadharin, fanya matendo hali ya kuwa wewe upo katika dunia hii kwa kuchukua tahadhari iliyo kubwa.
Fanya jambo lolote katika maisha ya dunia, lakini chukua tahadhari kubwa. Wa'lam, najua wewe ndugu yangu, biannaka au biannaki ba'da al-maut mab'uthu, kwamba hakika yako wewe baada ya kifo chako utafufuliwa. Wa'lami, na elewa ewe bibi wewe, biannaka ma qaddamta min amalin yuhsa alayka, kwamba yale ambayo uliyoyatanguliza katika matendo mema au matendo yoyote yatahesabiwa, yatathibitiwa. Wama jamaata, na kile chote ulichokikusanya katika dunia ambacho kilichokushughulisha wewe na kuto kuisoma dini yako, kilichokushughulisha wewe na kuto kuifanya ibada yako vizuri, ma jamaata, kile chote ulichokikusanya, mauruthun, kitarithiwa. Tena pengine watarithi hata watu ambao ulikuwa hauzungumzi nao wewe katika dunia, lakini ana daraja yako wewe katika undugu, mfano anakurithi. Kwa hiyo leo Waislamu wengi wameshughulishwa na dunia yao wakaisahau akhera, wakashughulishwa na dunia yao kuisoma sana, wakasahau kusoma elimu ya kisheria, au ndio hivyo akasoma kidogo tu akaachana nayo, wala harudi tena kujiuliza kwamba kwa nini mimi nimeacha kupata kheri hizi. Kwa hiyo ihris ala taqdimi al-a'mali wajidda wajitahid, kwamba kupia katika kujitangulizia katika matendo, nafanya jitihada kubwa kabisa na utahadhari katika dunia hii. Wa idha amilta alimta annaka ba'da al-maut mab'uth fa'lam anna Allaha sa'iluk, kwamba pindi utakapojua kwamba wewe baada ya kifo utafufuliwa, basi tambua kwamba Allah tabaraka wa taala atakuuliza. Sababu mwanadamu anapotangulia, basi aelewe kwamba yote yale ambayo aliyoyafanya katika maisha ya dunia hii yatahesabiwa na yataulizwa. Ndiyo qala qailun walau kunna idha mitna turikna lakana almaut rahatan ala kulli hayy walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'alu ba'dahu an kulli shay'in. Anasema mmoja wa wasemaji, walau anna idha mitna turikna, laiti kama sisi tungelikuwa tukifa tunaachwa tu, basi lakana almaut rahatan ala kulli hayy, huu mauti ungekuwa ni hai kwa kila ni raha kwa kila aliye hai, kwamba mtu anaona kwamba mtu ukifa si mambo yote yamemalizika, shida na tabu za dunia. Walakinna idha mitna, lakini hapana, pindi tutakapofishwa, bu'ithna, tutafufuliwa, wa nusalu ba'dahu an kulli shay'in, na tutaulizwa baada ya hapo juu ya kila kitu. Kwa hiyo kuyakimbilia mambo ya kheri, na ni mambo ambayo kama tulivyosema yanakuwa ni sababu ya wewe kukufanyia sahali kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna jambo kama kufanya jitihada katika kuitafuta ilmu sharia, yani moyo wako uwe mkunjufu, ulipende hilo jambo na ulihamasishe kwa wale watu wako wa karibu kwamba Allah Allah katika talabatul ilm. Ndugu yangu, tuhudhurie katika majalis ilm, usirudi nyuma katika kuitafuta ilmu, kwa sababu ilmu ndiyo njia sahali ya wewe kuipata janna. Kama vile watu wanapokimbilia ofa mbalimbali katika mambo ya kidunia, basi hakuna ofa kubwa kama vile kuitafuta elimu ya kisheria, kwa sababu elimu ni nuru, elimu ni ibada.
Elimu ya kuielewa sunna, elimu ya kuelewa bid'a na kujiepusha nazo, elimu ya kuelewa hatari ya shirki ni nini, elimu ya kuelewa nini at-tauhid, nini suala zima la kumpekesha Allah tabaraka wa taala, ambao hilo ndiyo tumeumbiwa wanadamu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala hatukuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Kwa hiyo mikhalafa mingi sana leo hii inaendelea kuwepo katika jamii kwa sababu tu jamii yenyewe ipo mbali na kuisoma elimu ya kisheria vile vile na kuifanyia kazi, kwa sababu Waislamu tuna bahati kubwa. Sisi Waislamu wallahi tuna bahati kubwa sana, kwa sababu tumepewa kitabu Qur'an al-Karim, tumepewa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalam a'immat al-alam, وقد تواترت النصوص الشرعية من الكتاب والسنة وكلام أئمة الأعلام على أهمية طلب العلم. Zimekuja nususi nyingi za kisheria kuanzia Qur'ani na Sunna na maneno ya wema waliotangulia katika suala zima la Waislamu, umuhimu wa kuisoma ilmu na kudumu nayo, kwa sababu kupitia ilmu mtu atayaelewa mambo mengi. Na ndiyo Imam Shafi anasema kila ilmu ilikuwa ikizidi, mimi nilikuwa najiona mjinga, kwamba ala, kumbe hata hili jambo silijui. Wangapi katika wanawake wa Kiislamu leo hii wanawakalifisha waume zao kuyafanya mambo ambayo hata wale waume zao wasioyaweza, kwa sababu ya uchache wa maarifa ya dini, uchache wa maarifa ya ilmu. Mfano, taklifu azawj bishirai ma la yatiqu wal hadaya wal malabis allati tastalzimu al-umura kathira. Yani ina maana kwamba mwanamke anamkalifisha mume wake kumnunulia zawadi mbalimbali, mavazi mbalimbali ambayo pengine maskini yule mume wake ni fakir, hana chochote, hana uwezo, sababu uchache wa maarifa. Laiti kama huyu mwanamke angelielewa, angesoma katika Qur'ani aya ambazo Allah tabaraka wa taala amewaelezea wanawake wa Mtume swalla salama pale walipotaka kumkalifisha yale mambo asiyoweza, ambayo Allah tabaraka wa taala akamwambia, ya ayuha nabii qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna ummatti'kunna wa usarrihukunna sarahan jamila, al-aya. Lakini vile vile nashru ma yaduru baina zawjain min ahadith au asrar au khilafat inda al-aqarib, yani wanawake kueneza mambo yanayojiri baina yake yeye na mumewe, miongoni mwa mazungumzo, miongoni mwa siri mbalimbali, miongoni mwa tofauti baina zao yao na watu wao wa karibu. Kwa hiyo haya mambo yanafanywa na baadhi ya kina mama kwa sababu wao hawana maarifa, labda hawajui kwamba jambo hili ni hatari, tena hususan al-umur ash-shakhsiyya al-mutaalliqa bil-mu'asharati wa ghayriha. Kuna mambo kabisa mwanamke azungumza kwa watu wa kando, kwa rafiki zake amzungumzia mume wake. Tena mambo pengine yanayohusu ni yale muasharatu azawjia, mambo ya ndani kabisa, wakati jambo hilo ni haramun haramun, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, bali Mtume amemwita huyo ni shari.
Inna min asharri an-nas 'inda Allahi manzila yawm al-qiyama ar-rajulu yufdhi ila imra'atihi wa tafdhi ilayhi thumma yanshuru sirraha, kwamba miongoni mwa watu wenye shari zaidi mbele ya Allah na wana mafikio mabaya yaum al-qiyama ni pale yule mtu ambaye anafungua siri, awe mwanamume afungua siri za mkewe, hivyo hivyo wala aksi bila aksi, mwanamke vile vile taja siri za mumewe kisha anazirufaisha. Watu wanaandika kabisa katika mambo ya kama tulivyosema balaa ya social media, nakuta watu wapigana vijembe kwa kutumia status na mambo mengineyo. Kwa hiyo lazima hii mikhalafa yote, matatizo haya yarekebishwe na yatarekebishwa kama pale Waislamu akhawat muslimat watarudi katika suala zima la wao kutafuta elimu ya dini, waisome dini yao, wadumu katika dini, wadumu katika taalimu, katika muraja, katika durus, qiraatul Quran watadabbur wal amal, kusoma Qur'ani, kuizingatia, vile vile kuifanyia kazi bila kurudi nyuma kwa hali zote. Soma dini ya Allah tabaraka wa taala ni hazina kubwa, jambo adhim, jambo ambalo Muislamu hatakiwi kutaraddad, yani kusitasita kwamba mimi sasa sitaki kusoma dini tena, najua tena biashara, najua tena kadha, najua tena kadha. Hapana. Kwa hiyo mambo mengi utayakuta ambayo Waislamu wanawake Islamu wanaingia katika mikhalafa mbalimbali ambayo laiti ukiipima katika mizani ya kisharia kwamba huyu kwa nini ameingia katika jambo hili, utaona ni uchache wa dini, uchache wa utambuzi wa dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nisau leo ahwaju ila kathirin fi talabati ilm, wanawake wanahitajiwa sana sana, kwa sababu wanawake wapo nyuma katika dini yao, wanawake wapo nyuma katika kuitambua dini yao, na wao ndio walezi. Nyinyi ndio walezi wenye kulea familia, nyinyi ndio walezi wenye kulea watoto wenu, nyinyi ndio wasimamizi wa mambo yote. Kwa hiyo pindi ambapo mnaporudi nyuma katika kuisoma dini yenu, basi mnakuwa mmerudi nyuma katika mambo mengi sana, mengi sana ambayo mtaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lazima kuelewa kwamba ad-dunya thalathatu ayyam. Al-Imamu Hasan al-Basri rahimahullah rahmatan wasi'a anasema hii dunia ni kama siku tatu tu. Dunia ni kama siku tatu. Fa amma al-ams faqad dhahaba bima fihi, ama mambo ya jana yamekwisha kwenda zake. Ina maana kama jana wewe ulishindwa kuhudhuria katika majalisul ilmi, basi umekwisha kosa ile, huwezi kuipata tena. Kama jana hukuswali swala ya alfajiri kwa jamaa, hasa kwa wanamume, ila wanawake unaposwali swala yenye fadhila kubwa ni mwanamke anayeswali nyumbani, lakini pia haizuiwi kama atapata ruksa na asijitie manukato na mumewe, na kuna amani, kuna usalama, kwenda msikitini pia si jambo baya. Lakini kwamba amma al-ams faqad dhahaba bima fihi, ama mambo ya jana yamekwisha kwenda zake. Kwa hiyo kama mwanamke ilipita jana hajasoma Qur'ani al-Karim na yupo vizuri kabisa kiafya, au ilipita jana hakuswali swala tano zote kwa wakati wake, basi aelewe imekwisha kwenda zake, na hiyo haiwezi kurudi tena ila An taquma as-saa. Wa amma ghadan fala'allaka la tudrikuhu. Imamu al-Hasan anasema ama jambo la kesho huenda usidiriki. Hakuna yeyote anaelewa mambo ya kesho. Wama ya'lamu al-ghaiba illa Allah wala ya'lamu ma fi ghadi illa Allah. Hakuna yeyote anayejua mambo ya kesho, hakuna yeyote anaelewa mambo yajayo isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hata wale makuhani wanaowadanganya watu kwamba anakutabilia mtu miaka 10 inayokuja wewe utapata faida katika biashara yako, utakuwa tajiri, utakuwa hivi. Sasa labda pengine anaelewa na siku yako ya kufa wewe, kwa sababu wewe anakwambia, anakutabiria mambo yajayo. Kwa hiyo uchache wa ilmu hususan wa kina mama wengi, ndio maana pia wamekuwa wana mafungamano na hawa waganga wa kishirikina ambao wanawapigia ramli pamoja na kuwatazamia nyota na kuambia kwamba wewe una mitihani fulani, nyota yako sio nzuri, isafishwe. Kwa sababu uchache wa ilmu unasababisha mtu kuingia huko. Kwa hiyo ndio Imamu al-Hasan anasema amma ghadan, ama mambo ya kesho, fala'allaka la tudrikuhu, huenda kesho usidiriki wewe. Fakam dhanna insanun annahu sayaksibu ghada wa kana maksabuhu khusrana. Mara ngapi mwanadamu anadhania kwamba yeye kesho atachuma kitu hichi, kesho atapata faida, kesho nitasafiri, kesho nitafanya hivi, kesho nitafanya hivi. Kana maksabuhu khusrana, machumo yako yanakuwa yote ya hasara. Hiyo kesho utaugua, usifanye hicho ulichotarajia. Hiyo kesho utakosa safari hiyo. Kwa hiyo ala kulli hal, al-Imam al-Hasan anasema amma kesho fala'allaka tudriku la tudriku, wa amma al-yawm, ama leo sasa, falaka fa'amal fihi, ifanyie kazi hiyo hiyo siku leo ni yako. Kwa kama una fursa, soma dini yako, hudhuria majalisul ilm, vile vile tumia fursa yako katika kusoma kitabu cha Allah Al-Qur'an Al-Karim. Kila siku ukaweka wirdu al-yaumi, uradi wako wa kila siku, kwa kuelewa kwamba mimi ninaposoma Qur'an Al-Karim kila siku basi ninapata thawabu. Kila aya moja, kila herufi moja napata thawabu 10. Mtume anasema la aqulu alif lam mim harf, sisemi mimi alif lam mim harf, bal alifun harf wal lam harf wal mim harf. Ukisema alif lam mim, tayari hizo ni herufi tatu. Kwa hiyo kila herufi unapata thawabu 30. Kwa hiyo sikwambii kama Muislamu anajiwekea wird al-yaumi kila siku baada salat al-fajr kwamba mimi nitasoma juzu nzima karibia sahifa zile 10, anapata thawabu kiasi gani? Anapata kheri kiasi gani? Kwa hiyo dunia ni siku tatu tu, kwa maelezo ya al-Imami Hasan al-Basri. Amma ghadan fala'allaka la tudriku, kesho huenda usidiriki. Wa amma al-yawm, ama leo, falaka. Wa amma al-ams faqad dhahaba bima fi, ama jana imekwisha kwenda zake. Kwa hiyo falwajib ya amatallah ala jamii almukallifina walmukallifat min almuslimina walmuslimat at-taubati ila Allah wal-istiqama ala dinihi. Ni wajibu kabisa kwa Muislamu kumtubia Allah na kuisimamia dini yake. Na usimamizi wa katika dini ni kuisoma dini yako. Sisi tusishikiwe dini zetu Ndio yale mambo mengi huwa yanapenda kutolewa mfano na baadhi ya mashaikh kwamba hawa mashehe wanatupeleka bana, sasa tushike wapi? Sawa, lazima upelekwe kwa sababu wewe haujishughulishi na kusoma dini. Lakini laiti ukisoma dini usingepelekwa tu hivi hivi. Isome dini yako, irejee dini yako, dumu katika kusoma, basi wallahi hakuna mtu wewe atakayekupeleka, kwa sababu wewe ni mukallaf, umelazimiana na sharia. Kwa hiyo hapana budi lazima kuisoma dini yako na kuwa na istiqama. Walhadharu min kulli ma naha Allahu anhu min ash-shirki wal ma'asi, na Muislamu muda wote atahadhari kujiepusha na yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala aliyoyakataza miongoni mwa mambo ya shirki, miongoni mwa kuingia katika maasi. Na ndiyo maana tukatanguliza maneno ya kusema kwamba mwanadamu kupitia ilmu basi anaelewa kuitofautisha baina ya nini, ya haki na batil, uongofu na upotevu, sunna na bid'a, ataelewa yote hayo kwa ajili ya ilmu. Kwa hiyo walhadhar, muislamu achukue tahadhari, achukue tahadhari min kulli ma naha Allahu anhu min ash-shirki wal ma'asi hatta yahsula lahu al-afiya wan najah fi dunya wal akhirah, mpaka Allah ampe afya pamoja na kuokoka yeye kupata najah katika dunia na al-akhirah, kwa sababu wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema ndugu zangu ni kwa wacha Mungu peke yao. Al-aqibatu lilmuttaqin. Kadhalika huyu mwanadamu Allah wa hatta yadfa Allahu anhum kulla bala, mpaka Allah tabaraka wa taala pia tamchunga na kila bala. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Allah anasema katika sura Al-A'raf aya nambari 96 kwamba laiti hawa watu wa miji hawa amanu wattaqau, wangekuwa wamemwamini Allah kisawasawa na wakamcha Allah kisawasawa, basi la fatahna alaihim barakatin minas samaa, Allah angewafungulia baraka kutoka katika mbingu na ardhi, wal ardhi, walakin kadhabu, lakini walikadhibisha, basi fa akhadhnahum, Allah akawateremshia adhabu bima kanu yaksibun, kwa yale ambayo waliokuwa wakiyachuma. Kwa hiyo lazima kurejea katika kitabu na sunna, kusoma kitabu, kusoma sunna za Mtume wa sallam, katika kuhudhuria katika vikao vya ilmu, katika maahidi kama hizi za ahli sunnah wal jamaa, mahad ummu mu'minina Khadija alayhi salam, mahad ya ummu mu'minin Khadija, ambayo ndani yake wanafunzi wanapata taalimu, wanapata dini. Mwanamke wa Kiislamu akawa ni mwenye kujitambua, mwanamke wa Kiislamu akawa ni mwenye kujielewa, kwa sababu wallahi mwanamke wa Kiislamu ni ghalia. An-nisa'u as-salafiyat aghla min adh-dhahab al-ahmar. Sheikh Muqbil al-Wadi rahimahullah anasema wanawake wale wa kisalaf wenye kuelewa Qur'ani nini, sunna nini, akhlaqi ni nini, basi ni wanawake wenye thamani mno kuliko hata dhahabu nyekundu. Dhahabu nyekundu ni aghla bal min athman amwal, ni mali yenye thamani kubwa toka zama hizo. Kwa hiyo lazima ujitambue kwamba wewe ni ghalia, Usitumie nafasi yako kujirusha katika mitandao, Facebook, YouTube, sijui nini, TikTok. Vipi mama wa Kiislamu anafanya hivyo? Mwanamke wa Kiislamu ajirusha picha zake, mwanamke wa Kiislamu anachati na arrijal, al-ajanib, wanamume wa kando. Jambo hilo ni haramu. Lazima ajue kwamba yeye ni ghali, yeye ni mwenye thamani ya hali ya juu, na ndiyo maana akatakiwa avae hijabu ash-shar'iyya, hijabu ya kisheria yenye kujifunika mwili wake wote, aonyeshe taa kwa mumewe, aonyeshe taa kwa wazazi wake, aonyeshe taa kwa wasimamizi wake. Ndani yake itapatikana kheri nyingi na baraka nyingi, na hapo ndio ataitwa kwamba huyu ni mwenye kujitambua. Sasa yote haya huwezi ukayapata katika nafasi yake, lazima usome ilmu. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Allah anasema hakika wale wanaomuogopa Allah kwa dhati kabisa kabisa miongoni mwa waja wake, alulama, ni wanawavyuoni, wasomi wa dini. Akiswali anaelewa nini uzito wa swala, akifunga anaelewa nini uzito wa funga. Sio kuona tu kwamba mimi naswali kwa sababu watu wanaswali, nafunga kwa sababu watu wanafunga, nainuka qiyamul laili kwa sababu watu pia wanainuka. La, lazima alete ikhlas, amuombe Allah tabaraka wa taala, asimame kisawasawa katika dini yake, asimame kisawasawa katika kuelewa sunna, asimame kisawasawa katika kutofautisha kati ya haki ni ipi na batili ni ipi, asimame katika kuipenda dini yake. Mtume wa salama mwenyewe akiomba, Allahumma ij'al li, ewe Allah, ij'al aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati ilayha ma'ad. Mtume akimwomba Allah amtengenezee dini yake. Mtume ameanza dini sababu ndiyo a'dhamul maqasid, kwamba ewe Allah nitengenezee dini yangu, kwa sababu kupitia dini mimi ndiyo ninahifadhika na mambo. Kupitia dini ndiyo mtu anajiepusha na mambo ya batil. Kupitia dini mtu anajiepusha na riba. Kupitia dini mtu anajiepusha na dhulma. Kupitia dini mtu anajiepusha na mambo yote ambayo yanayomuasi Allah tabaraka wa taala. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atubarik katika masiku haya. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuongoze katika njia iliyonyoka. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma rudd alayna al-bala ya rabbal alamin waj'alna min at-tawwabin ya dhal jalali wal ikram. Allahumma inna nastaghfiruka innaka kunta ghaffara. Allahumma tub alayna ya tawwab. Allahumma ij'alna min al-hudat al-muhtadin ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udhu bik, na'udhu min ma'siyatika ya dhal jalali wal ikram. Allahumma inna na'udhu bika min al-bala wash-shidda. Allahumma idfa' 'anna al-bala wash-shurura ya dhal jalali wal ikram. Allahumma idfa' 'anna al-bala wash-shurura 'anil muslimin ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ansur al-muslimin fi kulli makan ya qawi ya aziz. Allahumma 'alayka bir-rafidha al-mushrikin. Allahumma 'alayka bir-rafidha al-mushrikin ya qawi ya aziz. Allahumma 'alayka bir-rafidha al-huthiyin fi al-Yaman wa fi kulli makan. Allahumma 'alayka bihim innahum la yu'jizunak ya qawi ya aziz, ya qawi ya aziz. Allahumma nahnu innana nas'aluka al-janna Wa na'udhu bika minan nar. Allahumma nas'aluka aljanna wa ma yuqarribuna ilayha min qawlin wa 'amal, wa na'udhu bika minan nar wa ma yuqarribuna ilayha min qawlin wa 'amal ya rabbal alamin. Allahumma waffiq wulata umurina lima fihi alkhair lilislam walmuslimin. Allahumma waffiq wulata umurina lima fihi alkhairu lilislam walmuslimin. Allahumma waffiq wulata umurina lima fihi alkhairu lilislam walmuslimin. Allahumma aslih amra wulati almuslimin ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo.